Hapa tatizo kubwa ambalo nilikuwa nimeliona ni uchafu unaotokana na magamba ya samaki. Watu wengi wakishanunua samaki wanatoa magamba ya samaki, lakini ni uchafu ambao mara nyingi huwa hauna matumizi, unatupwa tu huko. Lakini pia huu mmea wa cactus ni mmea ambao mara nyingi hauna matumizi yoyote, huwa yanajiotea tu, wachache wanatumia kama urembo. Lakini baada ya kufanya utafiti tukagundua kupitia hivi vitu viwili tunaweza tukatengeneza material au tukatengeneza binders mbalimbali ambazo zinaweza zikawa na umuhimu mkubwa sana kwa watu. Lakini pia tukafungua soko jipya, tukatengeneza soko jipya kwamba uchafu wa samaki, magamba ya samaki ni vitu ambavyo huwa vinatupwa tu, lakini kupitia teknolojia ambayo tumeileta hapa tunaweza tukafungua soko jipya, watu haya magamba ya samaki tukatengeneza vitu ambavyo product ambazo watu wanaweza wakazitumia. Yes. Na kwa hapa product kubwa tatu ambazo tumezitengeneza kutoka hapa, ya kwanza kabisa tunatengeneza furnitures mbalimbali ambazo unaweza ukatengeneza stuli, ukatengeneza meza, ukatengeneza viti kwa kutumia magamba ya samaki. Lakini pia kutoka kwenye haya magamba ya samaki tunatengeneza ngozi ambazo unaweza ukashonea mabegi, ukashonea viatu, ukashonea siti za magari na vitu vingine mbalimbali, ukatengeneza makapeti, au tukivali formulation kidogo unaweza ukatengeneza hata misasa hiyo wanayotumia kwa ajili ya kazi mbalimbali za viwanda au kwenye furnitures. Halafu product ya tatu kutoka kwenye magamba ya samaki tunatengeneza binder ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza aidha vyakula vya samaki, vyakula vya kuku, lakini pia ukatumia kutengeneza biofertilizer, ukaitumia kama binder kwa ajili ya kuzishikizisha.